Yes sir. Bwana, hii ni Panorama TV kama kawaida yetu kukuletea kile kitu ambacho wewe unakuja kukifata. Hakuna sehemu nyingine ambako unaweza kupata zile taarifa kali na kile kitu ambacho wewe unakihitaji kukipata ni sehemu moja tu. Hii ni Panorama TV. Niko chimbo, niko jikoni, niko sehemu pekee ambako Snake Boy series inatengenezwa. Na hapa nimekutana na mwanadada mmoja. Huyu bwana kwenye Snake Boy series anajulikana kama Sauda. Ametisha kinoma noma. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Ah, safi, pole lakini pia hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Asante sana.
Kwanza Sauda, mimi kitu ambacho haraka haraka nilikuwa natamani kukifahamu kutoka kwako. Kwenye game sasa hivi au tasnia ya filamu, watoto wa kike wamekuwa wachache sana. Wewe unahisi changamoto ni nini?
Changamoto ni kwamba wanaogopa game. Ndio maana umeona kwamba namba imepungua, lakini kwa watu majasiri kama sisi bado tupo na tutaendelea kuwepo.
Lakini pia sio kwa upande wa watu ambao wanachipukia, hata hawa ambao tulikuwa tunaona wanafanya vizuri zamani kibongobongo, namaanisha kina Wema Sepetu, kina Irene Uwoya, kina Jacqueline Wolper, kina Aunty Ezekiel, kina wengi wengi wengi, nikikutajia hapa yani ni wengi sana. Siku hizi kwenye game kama wamepotea, unahisi shida ni nini yani?
Shida ni kwamba walikurupuka kuingia kwenye game. Kwa hiyo unajua unavyokurupuka unashindwa kumaliza. Wanaogopa kwa sababu tupo sisi ambao tumekuja tuna moto, afu tumejipanga, yani na tunaweza. Kwa hiyo wanaona aibu kushindana na sisi, ndio maana wameamua kukaa pembeni wakatupisha.
Kwa hiyo unataka kusema akina Wolper walikurupuka?
Ni kweli walikurupuka kwa sababu sanaa yao sio ya kivile. Yaani ukimlinganisha msanii wa zamani ukamleta na hawa wa sisi ukimchukua msanii wa zamani ukamleta na wasanii wa sasa hivi, kiukweli tumewacha mbali, kwa sababu sisi tunafanya kitu kutoka ndani ya moyo. Wale walikuwa wanafanya kama yaani kujionyesha, lakini sisi tunafanya kutoka ndani ya moyo wetu.
Kwa hiyo kuna wakati huo marehemu Steve Charles Kanumba alivyokuwa amefariki, kulikuwa na msemo kwamba pengo lake halitozibika. Kwa mtazamo wako wewe unahisi mpaka sasa hivi pengo la marehemu Kanumba limezibwa au bado?
Subiri kwanza. Jamani, yaani wewe kwa unavyonihoji hujaona kama pengo limezibwa? Yuko mtu ambaye amekuja kuziba pengo na kila mtu amfanya saluti, na si mwingine ni Clamvevo.
Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba Clamvevo ndo amekuja kuziba pengo la Steven Kanumba?
Yaani ameziba na akaziba tena. Unajua kuna kuziba na kuziba tena, kwa sababu ameziba na Clam amefanya vitu vingi sana, sio kuziba tu pengo, yaani mpaka amefuata vile vitu ambavyo Kanumba alikuwa anafanya vya kuwachukua wasanii, kuwa nao, kuwasaidia. Yaani Vevo amepitiliza kwa sababu amesaidia wasanii wengi sana na anatamani wengi watoke na wawe kama yeye.
E bwana, Kongo mna mashabiki wengi sana Kongo, Bukavu pale Baraka, kila kona, kila sehemu, kila kibanda cha CD ukipita ni unakuta movie tu za Snake Boy, unakuta Mistake, unakuta Big Boss, unakuta movie nyingi sana za Clamvevo. Niwapongeza sana kwa kitu hicho kikubwa ambacho mmekifanya, lakini pia nilikuwa nataka kufahamu sasa kiutubu YouTube hapa sasa hivi inabidi tumalize afu tuende duniani. Mipango imekaaje huko nyuma pazia?
Sasa kwa YouTube kashikilia bwana mkubwa Vevo peke yake. Yaani ukisoma namba kama yeye atakuwa na milioni 10 viewers, anayefuata atakuwa na milioni 3. Sasa huoni kama namba ni ya kwake? Kwa hiyo mjini YouTube kaikamata Vevo na hakuna mwingine anaweza kumfikia, kwa sababu Vevo kwanza stori zake sio za hapa, ana stori za mbele. Kwa hiyo ambao wanakuja ki Tanzania hawezi kumpata.
Kwa hiyo wewe unamaanisha ni kina Kicheche au kina Baba Joan, kina Mr. Mwanya, kina nani hao wanakuja kitanzania Tanzania?
Kicheche nani ndugu yangu? Kicheche kashapotea. Hivi umeshaona namba za Kicheche? Kicheche hawezi kumweka kwenye level za Vevo. Yaani Vevo labda umpambanishe na mwimba mziki labda Diamond, lakini pia kampita. Sasa huoni kama yani huna mtu wa kumpambanisha naye? Kicheche waeke huku na kina Mwanya, kina Steve Mweusi, yani wapo chini sana. Alafu Kicheche mimi nadhani umfananishe labda na kina Mwakatobe, yani wasanii wa Vevo. Lakini pia Mwakatobe kampita mbali sana Kicheche. Sasa huwezi kumweka Kicheche na Vevo, ni vitu viwili tofauti, yani kama maji na mafuta.
Kwa hiyo Vevo amempita hadi Diamond.
Hey, wewe huoni namba zinasoma jamani? Yaani Vevo apandishe, afu yule apandishe kazi. Yaani lazima Vevo anampita mbali sana.
Basi kama ni hivyo, lakini pia ni ukweli, kila mtu atabaki na kile ambacho yeye anafikiria ni sahihi. Mimi nipende kuwashukuru sana kwa wote ambao mmekuwa mkishirikiana nao na kufanya kazi nyingi nyingi sana.
Katika Snake Boy series, sini gani wewe unaipenda sana?
Kuna na sini mbili nazipenda. Sini ya kwanza ilikuwa season 1, sini ambayo nilikuja kupokonywa mazao na watu ambao walitumwa na Mwakatobe. Sorry, Zinga alikuwa anaitwa nani?
Walitumwa na Zinga.
Sini ambayo naipenda ni sini ambayo wafuasi wa Zinga walitumwa waje kunipokonya mazao. Kiukweli ni sini ambayo nilicheza yani mpaka nikasema wow, ilikuwa sini yangu ya kwanza kucheza Snake Boy. Kwa hiyo ni sini ambayo ninaipenda sana na sitamani kuifuta kwenye simu yangu. Lakini season 2 kuna sini ambayo nimecheza na Kim anapigwa makofi na mume wake. Kiukweli ni sini yangu pendwa.
Hizo ndo sini mbili ambazo Sauda yeye anazipenda sana kutoka kwenye bonge moja la movie na maanisha Snake Boy series. Ni sini mbili kali kwake, lakini pia tunajua kwamba Snake Boy series ni movie ambayo inafanya vizuri sana Afrika na duniani, kwa sababu Snake Boy series pia nimeona kwenye baadhi ya website za international nimeona wameanza kuposti baadhi ya makava ya Snake Boy. Ni kitu kizuri sana. Kwa kumalizia malizia kabisa, tuendelee na ile challenge yetu. Kama nakupa nafasi ya kumwambia neno moja Lamata, Madam Lamata, Lamata Village, unawaambia nini?
Kiukweli Director Lamata ajipange, kwa sababu watu ambao wapo chini ya Clamvevo, yani Clam Gang, wapo vizuri na wapo moto. Kwa hiyo naona kama asipojipanga vizuri, kikweli tutamfunika.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako wa Kongo, Kongo nzima mpaka Kinshasa, kote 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 kote, poli poli zote tunakata kila sehemu. Snake Boy imezidi kufanya vizuri na kupenya sana, hasa hasa Baraka mpaka Goma, kila sehemu ya Kongo. Neno moja kwa mashabiki wako ni neno gani?
Kiukweli mashabiki zetu wa Kongo, Bukavu, kote huko tunawaambia kwamba kwanza tunawapenda sana, pili tunaomba sapoti yenu, muendelee kuangalia kazi zetu, muendelee kutufuatilia. Tatu, tunaomba komenti zenu, ushauri wenu, na mkija tu kwenye peji ya Clam msikimbilie kuomba like, tunaomba ushauri. Sisi tunahitaji kushauriwa kwa sababu hatuamini kama sisi ni wakamilifu, hapana. Ushauri wenu ndio unatujenga sisi kufanya kitu ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo tunaomba muendelee kufuatilia Snake Boy na tunawapenda sana.
Hii ni sauti ya gharama na maanisha the expensive voice of the one and only Kibwai. Hii ni Panorama TV, gusa alama nyekundu hapo chini kusubscribe, alafu tukutane kipindi kijacho. Ciao.